Jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Naenda kusoma tena kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 4 na mstari ule wa 12. Maandiko yanasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Haleluya, haleluya. Sijajua kama huyu mwanaume, kuna mwanaume mmoja ambaye jioni ya leo nimewaletea. Ni mwanaume wa ajabu. Huyo mwanaume sijajua watu wa Itaba kama wanamfahamu. Kama uko mahali hapa unamfahamu, na muonyeshe mikono juu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanaume mmoja, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sijajua watu wa Itaba kama mjua. Haleluya. Ni mwanaume wa shoka. Ni mwanaume wa shoka. Ni mwanaume wa shoka. Hakuna jina jingine ambalo umepewa wanadamu kukula kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua watu wa Itaba kama wanamuelewa vizuri. Na kama umuelewe vizuri baada ya mkutano huu, basi utamuelewa vizuri yeye ni nani. Jina la Bwana sana. Utamuelewa vizuri yeye ni nani. Maana yeye ni jina pekee, ni jina la ajabu, jina lenye uwezo wa mamlaka, jina ambalo linatisha, jina ambalo lina neema kubwa, jina ambalo ni zaidi ya majina yote hapa duniani. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Napenda kuwakaribisha wale ambao wanafuatilia kwa channel yetu ya CGM4 Online TV. Watu ambao wako ndani ya Tanzania hii, wako Mozambiki, wako Norway, wako nje ya nchi, wako bara la Afrika lote na bara la Ulaya. Ninawakaribisha katika jina la Kristo mwana wa Mungu hai. Hii ni injili ya mageuzi. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Tumepewa jina moja, jina ambalo sio jina la kawaida. Inawezekana umewahi kuambiwa majina mengi hapa duniani. Inawezekana umewahi kuambiwa majina, umewahi kusikia majina ya ajabu. Inawezekana umewahi kusikia majina ambayo sio majina ya kawaida. Inawezekana umewahi kusikia majina mengi hapa duniani. Inawezekana ulipozaliwa mama yako alikwambia kuna jina kubwa ambalo ni zaidi ya jina la mtu mmoja ambaye nimekuja kuletea habari njema zake za huyu ambaye nitaenda kumtaja. Haleluya, haleluya, haleluya. Hilo ni jina ambalo ni jina la ajabu, ni jina la ajabu. Kama unaandika unaweza kuandika. Kama unaandika unaweza kuandika. Jina la ajabu, jina ambalo limejaa wokovu, jina la ajabu ambalo limejaa wokovu, ambalo limejaa neema. Bwana tusaidie sana. Haya ni majira ya nyakati za mwisho. Inawezekana wewe baba ambaye uko mahali hapa hautosikia injili hii tena, maana hii ni injili ya mageuzi, ni injili ambayo haiangalii sura ya mtu, haiangalii mchungaji ambaye uko nyuma yangu hapa, haiangalii waumini ambao uko mbele yangu hapa. Injili ya mageuzi ni injili ambayo haiangalii cheo cha askofu wako, haangalii cheo cha mchungaji wako, haangalii cheo cha mwinjilisti wako. Injili ya mageuzi ni msumeno ukatao kweli, ukikata ukatwa, sharti ni moja tu, utaangamia. Sijajua watu wa Itaba kama mnaijua injili ya mageuzi. Injili ya mageuzi mtu anapoipokea anabadilika. Alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mzinzi, uzinzi unakimbia. Alikuwa ni mchawi, uchawi unaondoka. Alikuwa ni mwangaji, anaacha kuanga. Alikuwa ni mwongo, anaacha uongo. Hiyo ndio maana ya injili ya mageuzi, injili ambayo inahubiriwa bure, inatolewa bure, inatolewa bure katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama unampenda Yesu, hebu shangilia, hebu shangilia kwa jina. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja, injili ya mageuzi. Nikiwa siku moja pale Uvinza, katika wilaya ya Uvinza, nilijaribu kuhubiri. Bwana alinipa neema kuhubiri injili ya mageuzi. Baada ya kumaliza tu, alitokea mchungaji mmoja akasalenda, akapiga magoti, ninaomba nimkubali Yesu pia upya katika jina la Yesu Kristo. Na baadaye kidogo, baada ya kwenda kupumzika, mchungaji mmoja akasema, akanifuata akasema, na mimi naomba mwekee sala ya toba upya. Hiyo ni injili ya mageuzi ambayo haiangalii sura ya mtu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Injili ya mageuzi, injili ambayo kuna watu ambao waliwahi kuihubiri, akiwa Paulo. Maandiko yanasema akiwa Paulo na wengine, neno la Mungu linasema waliposikia habari zao wanahunguruma, habari zao wanahubiriwa, wakasema hawa nao waliopindua ulimwengu wamefika na huku. Nataka nikwambie jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, hii injili ambayo inahubiriwa mahali hapa ni injili ambayo inatolewa bure kabisa, wala sikuuzi hata mia, wala sikuuzi hata senti. Uponyaji ni bure na kule kule ni bure na utaishi bure, maana Yesu yu hai. Jioni ya leo lazima Yesu arudishwe heshima yake katika jina la Yesu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Mwambie rafiki yako kama hujaokoka pole. Kama hujaokoka pole. Kama hujaokoka pole. Bwana tusaidie sana. Kama hujaokoka pole. Anasemaje? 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 Bwana tusaidie sana. Maandiko nasema tumepewa jina jingine chini ya mbingu wala chini ya jua hili, isipokuwa kuna jina moja tu. Kuna jina moja tu. Kuna jina moja tu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Haleluya. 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 Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu linasema palikuwepo na mtu mmoja ambaye aliyokuwa anaitwa Lazaro na tajiri mmoja katika mji fulani. Neno la Mungu linasema Lazaro yule alikuwa ni maskini. Lazaro yule alikuwa ni maskini, hakuwa na kitu kwa hali ya kawaida, hakuwa na kitu kwa hali ya kawaida, lakini ulimwengu wa roho alikuwa na kitu. Maandiko yanasema alikuwa mtu mmoja aliyokuwa na tajiri kwa hali ya kawaida. Sijajua kama watu wataona mchua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Huyu alikuwa anaitwa tajiri Lazaro. Neno la Mungu linasema yule tajiri baada ya kufa, yule tajiri baada ya kufa, neno la Mungu linasema hapo ndipo itokea kilio na kusaga meno, kilio na kusaga meno. Akapelekwa jehanamu, akapelekwa jehanamu, akaanza kulia, akaanza kumwomba Yesu, Yesu nisaidie. Na yule masikini baada ya kufa, neno la Mungu linasema hapo ndipo kazi ilipoanza, akaanza kushangilia ule umaskini wake ulipoisha, maana alikuwa kifuani pa Ibrahimu anapungiwa upepo, anashangilia baada ya kuona kwa mbali. Alipochungulia paranda ya kaba, alipochungulia akasema, baba yangu, baba yangu, ninaomba huyu ambaye maskini, ninaomba angalau achopye ncha kidole ili niweze kuja huku mliko. Akasema no, tumewekewa nafasi kubwa, tumewekewa shimo kubwa, hakuna wezae kutoka huku na kwenda huku, hakuna wezae kuvuka. Akasema ninao ndugu zangu watano, nao inatakiwa atoke mtu mmoja katika wafu, wasiweze na wao kuja huku, maana hao watakaposikia habari Za jehanamu, na huyo ambaye anawaambia habari za jehanamu, habari za jehanamu ambaye atakuwa ametokea katika wafu katika jehanamu, akasema watu wataamini, wataamini. Ibrahim akamwambia haipo nafasi tena, haipo nafasi tena, haipo nafasi tena. Kama wasiposikiliza hao mitume na manabii waliopo duniani, nafasi haipo, nafasi haipo. Nataka nikwambie, nabii wako ni mchungaji wako, nabii wako ni mwinjilisti wako, nabii wako ni yule ambaye anakuchunga, ni yule ambaye anakuhubiria habari njema za ufalme wa Mungu na kutangazia leo katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu hai. Kama uko mahali hapa, mwambie Bwana nihurumie, ili na mimi niweze kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akusaidie sana. Bwana akusaidie sana. Mwambie jehanamu ni mbaya. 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 Usiombe kuingia. Usiombe kuingia. Usiombe kuingia. Usiombe kuingia. Ile ni hatari. Ile ni hatari. Usiombe kuingia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jehanamu inatisha. Jehanamu inatisha. Mwambie rafiki yako hapo ulipo, Mungu atusaidie jioni leo. Mungu atusaidie jioni ya leo. Mungu atusaidie jioni ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu hai. Ni jina moja tu. Sijajua watu waitaba kama mnaitambua jamani. Sijajua watu waitaba kama mnaitambua jamani. Kuna jina la hatari. Kuna jina la ajabu. Sema Itaba fire! Fire! Itaba moto! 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 Itaba moto! Moto! Lazima itaifungue katika jina la Yesu Kristo. Lazima kila aliyofika hapa lazima apokee Yesu. Lazima kila aliyofika hapa ampokee Yesu aliye hai. Bwana saidie sana. Kila aliyofika hapa lazima ampokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Bwana saidie sana. Bwana saidie sana. Bwana saidie sana. Haleluya. Jamani, mpo hampo? Nigonge nisigonge? Nitoboe nisitoboe? Nigonge nisigonge? Nitoboe nisitoboe? Bwana asifiwe. Sijasikia sauti za watu. Nyosha mikono juu tu. Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono. Tuone watu kwa pamoja. Nyosha mikono, nyosha mikono. Nyosha mikono, tuangalie kwa pamoja. Huku na huku na nyosha mikono huku. Huku na huku. Ah, tuko pamoja. Hapa na vijana hapa. Tuko pamoja. Safi sana, safi sana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kumbe tuko pamoja. Tupo pamoja. Haturudie tena. Kunyosha mikono juu hapa niwaone vizuri. Bwana asifiwe sana. Kumbe watu tuko pamoja. Watu pamoja. Yes, very good. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe sana. Mwambie Itaba kumekucha. Mwambie Itaba kumekucha. Mwambie Itaba kumekucha. Itaba kwa Yesu, Itaba kwa Yesu. Itaba kwa Yesu. Itaba kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Itaba kwa Yesu. Anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anakubali, anakataa? Yes. Nataka nikwambie jioni ya leo kitu kimoja. Inawezekana umetoka nyumbani unasema ninaenda kumwangalia mtumishi wa Mungu Eliudi ni mtu aina gani? Nataka nikwambie pole pole pole. Nataka nikwambie jioni ya leo, ina kama umetoka nyumbani unasema ninaenda kusikiliza habari njema za huyu Yesu hai hapo, very good. Nataka nikwambie inawezekana ni yako umeniweka mimi nakupa pole. Inawezekana na moyo wako umemweka mganga kienyeji, pole. Inawezekana ndani ya moyo wako umemweka mume wako zaidi ya Mungu, pole. Inawezekana ndani ya moyo wako umeweka mke wako zaidi ya Mungu, pole. Inawezekana mna mashamba Moyoni mwako. Pole, inawezekana una nyumba za kifahari, una fedha, lakini umemwacha Yesu. Pole, kuna jina moja, jina la ajabu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu hai, ambaye alishikufa na kufufuka na kutaki. Hilo ni jina la ajabu, ni jina la ajabu ambalo mtu akisikia anaanguka. Wachawi wapo wapo, wachawi wapo wapo.
Amina. Wapo.
Waambie kuna kijana ambaye ameokoka yuko hapa. Kama wanatungulu wajaribu tuone. Najua mitaani mwenu kuna watu ambao wanawatishia nyau. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Najua mitaani kwenu kuna watu wanatishia nyau ambao mkisikia majina yao mnakimbia, wakiongea hamwezi kuongea. Nakwambia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, kila aliyekuzuia kuongea kumtangaza Yesu kuanzia leo, anza kumtangaza, maana jina la ajabu.
Amina.
Kila aliyompokea Yesu hakumwacha kwa mkia, hakuacha kwa mkia, alimfanya kwa kichwa. Na kutangazia leo katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye uko mahali hapa utakubali kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako. Magonjwa yako kwenye maisha yako, wagonjwa yako kwa maisha yako, unawezekana unateswa na ukimwi, Yesu anafufua hata maiti.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya. Nikiwa pale Kilimanjaro KCMC Moshi, nikiwa katikati ya madokta kama 10 kwenye hodi ya moja ya KCMC, alikuwa binti mmoja ambaye alikuwa ICU kwa siku 17, wala matumaini ya kutoka pale yalikuwa hayapo. Lakini nimwambia Mungu, kama Mungu aishivyo, ninaomba mtu huyu asifie katika watu wenye elimu dunia. Ninaomba asifie katika mikono ya watu elimu dunia. Bwana sifa. Nikamwambia Mungu, nilipomwangalia yule binti ama ICU anapumulia mipira kwa siku 17, imani yangu nikasikia ndani yangu, imani yangu ikaanza kudhoofika. Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, Eliud, Eliud, nimekuamini na hapa lazima kuamini katika jina la Yesu. Baada ya kufika pale, wale wenye PhD, wale wenye degree, wale wenye masters walinidharau sana, wakanikejeli sana, lakini hawakujua asili iliyo ndani yangu. Hawakujua nimembeba nani, hawamjua nimembeba nani. Nikawaambia Yesu ni mponyaji, wakiwa wamenizunguka na mgonjwa akiwa kwenye ule mti, maana pale ICU hauwezi ukasogea pale, mwisho ni mstari. Nikawaambia hata kama mmesema niombe kimoyomoyo, shati ni moja tu, muone Yesu anayemtumikia. Nisimama hatua 5 6, akiwa hapa kwa kwenye mti, alikuwa tikisiki, anapumulia mashine zile kubwa za kisasa. Nikanyosha mkono, walikuwa wamenidharau sana. Niliponyosha mkono, nikipeleka huku anatikisika, nikipeleka huku anatikisika, nikipandisha huku anapanda, nikipiga hivi anashuka. Wakashikwa na butwa, wakaja wakaangalia ni mazinga ombwe au ni ukweli. Hapo baada ya hapo mimi nikaondoka zangu nikaenda. Bwana sifiwe sana. Baadaye nikamwambia saa imefika ya kumjua Yesu nayemtumikia. Maana mwanzo walinidharau sana, waliniona kikaragosi, hawakujua mimi nimetumika kama punda. Kumbe Yesu nimembeba ambaye haonekani kwa macho ya damu na nyama, kama nyinyi mnavyoniangalia hapa mkizania ni Eliud wa kawaida, kumbe hamjui mimi naongea ni sipika tu, anayotoka ndani yangu ni Yesu anakutafuta wewe. Inawezekana hapo ulipo hautarudia kusikia sauti hii tena. Inawezekana kutoka hapa unakufa, inawezekana kutoka hapa unafariki. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu anakutafuta. Inawezekana hii sauti ya Mungu hautarudia tena kusikia, maana hii ni injili ya mageuzi. Inawezekana mimi nayehubiri hapa, kesho kesho kutwa utasikia Eliud ametoka duniani, au wewe mwenyewe utasikia, nitasikia labda umefariki. Yesu anakutafuta jioni ya leo. Yesu anakutafuta jioni ya leo ili uweze kubadilisha hatima maisha yako. Kila adui alichokiibia aweze kurudisha katika Haleluya.
Mpo. Bwana asifiwe. Baada ya siku chache, baada ya kuona, nikamwambia madokta, nikamwambia hapa mimi nitarudi kumchukua huyu akiwa anaongea na akiwa anatembea. Maana nilichoikataa, nikataa sifie mkononi mwao. Bora toki pale akafie nyumbani, sio fie katika watu ambayo wana elimu dunia, ambao hawaamini, ambao hawamjui Yesu. Baadaye kidogo nikasema, nikarudi kwenye chumba changu nilichokuwa nipangishiwa pale. Baada ya kukaa pale, ule mtu aliyekuwa anampelekea simu namwambia kwa njia ya simu, akasema, mtumishi wa Mungu, yule binti tayari ameanza kuongea. Nikasema haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Nikasema haleluya. Baadaye kidogo nikavaa nikaenda. Waliponiona wale madokta wakaniwahi, wakasema, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema amina. Nikasema una habari gani huko? Wakaniambia, mtumishi wa Mungu, yale maneno uliyokuwa unasema kabla ya mambo yote tulikuwa tunakuona kave ni mwehu, kave ni taira. Basi mtumishi wa Mungu, ninaomba namba yako ya mawasiliano. Nikasema ya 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 ya. Sema itaba fire. Fire! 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 Ninataka nikwambie jioni ya leo, hii ni ya leo, hii ni injili ya mageuzi. Kama nilivyokuambia, isiyoangalia sura ya mtu, isiyoangalia sura ya mchungaji kwa nyuma yangu kule, isiyoangalia viongozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Isiyokuangalia hata wewe. Ndio maana leo mimi leo hata nikisikia msiba umetokea kwangu, kama leo siku mkutano, siwezi kwenda kuzika, lazima nimhubiri Yesu ili mpaka kieleweke kwamba, maana nimeona watu ambao wanahangaika katika miaka yangu ya utumishi. Nataka nikwambie pumzi yako ulionayo, kuna watu ambao kila baada ya lisali moja wanailipia, kila baada ya lisali moja wanalipia, kila baada ya saa moja analipia 30,000. Nataka nikwambie hiyo pumzi yako ulionayo Mungu aliyokupa ni ya thamani sana kwenye maisha yako, ni ya thamani sana kwenye maisha yako. Inabidi huyo mtu ambaye amekupa pumzi hiyo, ambaye unapumua bure, unakula bure, unafanya kazi bure, huyu inatakiwa uweze kumwamini, uweze kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sijajua watu ambao wako mahali hapa, kama walifahamu, kama walitambua, punga mikono juu.
Lakini jaribu liliponipata, sikutegemea jinsi nilivyosema jana kwamba nisikutegemea. Nilikuwa na malengo yangu ya kujenga nyumba. Nilijenga nyumba, lakini ile nyumba nilipojenga nikajaribiwa na nguvu za giza ambazo nilikuwa sijui zilitoka wapi. Zilitoka katika nguvu za kishirikina. Bwana asifiwe sana. Unapojaribiwa ujue kwamba ni nguvu za kishirikina. Nguvu za kishirikina zinatoka kwa wachawi ambao ni watu wenye fitina, kulingana na hali na dunia tunavyoishi kwamba tuna majaribu mengi, unajaribiwa kwa kile ambacho unachokishukisha nacho. Unaweza kuwa na kitu, unaweza kuwa na utajiri au vitu vizuri ambavyo vinavyoweza kupendeza juu yako, juu ya maisha yako, ila ikaonekana kuna wengine hawapendezwi navyo. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa na kitu lazima uwe na mpinzani, wapinzani wanakuwepo, unaweza kupinga ile furaha ulionayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kulingana na kujenga ile nyumba, niliugua muda mrefu, nilipelekwa kwa waganga wa kienyeji, nilipewa madawa mengi lakini haikusaidia. Bwana asifiwe sana. Pesa nyingi ilitumika sana kwa muda mrefu, nikimbizwa huku na kule, lakini nashindikana. Kwa kweli kulingana na hali ilivyokuwa inaendelea, Mungu akatokeza msaada, nikapona. Akatuma watumishi wa Mungu, Eliud John huyu hapa ndugu yangu na mchungaji wetu Bakuza, wakaja pale nyumbani wakaniombea kwa muda mrefu, wakaniombea, wakanipa sala ya toba tena, wakaniombea tena muda mrefu, lakini kwa msaada wa Mungu akatokezea akanisaidia. Nilikuwa mtu ambaye siongei hata, yani kutoa neno ilikuwa ni ngumu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu nilikuwa nimeteseka muda mrefu na napelekwa sehemu mapolini na lazima mapolini, nakuta nimechakaa, nimechafuka mwili mzima.
Nakuja yani sijapendeza, yani nimechakaa kwa sababu ilikuwa ni hali sio nzuri. Bwana asifiwe sana. Nimshukuru Mungu kwa hali aliyonijalia. Sasa hivi niko mzima, sasa hivi naendelea kumshukuru Mungu, naendelea kumtumikia Mungu, naendelea kumtaji Mungu anitumie jinsi yeye anavyojua, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyoko hapa duniani. Yeye anayevijua na yeye anajua jinsi vienende. Bwana asifiwe sana. Niwashukuru sana kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimeokoka, nampenda Yesu, nampenda Mungu. Na Mungu awabariki kwa muda mfupi, na Mungu awabariki. Amen.
Very good, very good. Simama hapo. Haleluya. Simashika. Bwana asifiwe. Napenda watu wawili akiwa dada zake wawili waje hapo kudhibitisha ushuhuda ni wa kweli. Maana kuna watu wanajua ni mazingaombwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanajua ni mazingaombwe. Kuna watu wanajua ni mazingaombwe. Hebu kama uko mahali hapa naomba waweze kufika mahali hapa. Wewe mbona unakubali kabisa, unajua kabisa huyu alikuwa haongei kabisa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Hebu njoo uambie watu umma. Maana hii yote kwa sababu nafanya hivi, sitaki kumeza utukufu wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu uweze kuelezea. Unamjuaje huyu Eliudi? Bwana asifiwe. Tuangalie hivi. Angalia, angalia, angalia.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Angalia kwa channel ya CGM4 Online TV.
Nadhani mimi naweza nikawa ni mgeni kidogo kwa watu ambao wanifahamu. Kwa jina naitwa Amani Simon Sindota. Sasa hivi niko Kahama huko. Huyu namfahamu vizuri, maana alikuwa rafiki yangu. Wakati anaumwa alikuwa anasali EAGT. Unaona, alikuwa na tatizo kubwa hili la kutoongea
Ndio, ni tatizo unadhibitisha kabisa ilikuwa ni tatizo lilikuwepo.
kabisa.
Lilikuwepo tatizo ndio. Ulimuona onaje wewe?
Nilimuona kabisa. Wakati mwingine ukimshika alikuwa anang'ata kabisa.
Alikuwa anang'ata. Hey!
Mpaka sisi wenyewe tulikuwa tunamzuia, wakati mwingine tunamshika.
Ndio, baada ya kusikia tayari Bwana amemfungua hivi, uliamini, ungeamini kwa angekuwa hivi? Ndio.
Kuamini lazima uamini, ila unaweza kuamini ukiwa unajua Mungu anayotenda.
Ndio.
Lakini kama hujatendewa muujiza na Mungu, huwezi kujua.
Ndio. Ndio, maana jana walikuwa watu wakasema kwamba tulikuwa watu waamini, wakasema hata sasa bado hawajaamini.
Mimi ni wasi tu waamini, kwa sababu Mungu anaponya pale ambapo unamwamini kabisa.
Ndio. Ehe. Sifa tukufu kwa nani? Kwa Mungu.
Ashukuriwe Mungu.
Amen.
Mimi mwenyewe ninafurahi kumuona rafiki yangu akiwa hivi.
Ndio.
Jamani, tumwabudu Mungu kabisa. Na ukimwamini Mungu utaokolewa.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Anakufahamu?
Bwana sana.
Amen.
Namjua huyu ni Amani Simon.
Ndio. Amen. Anaishi wapi?
Naishi kule Mshindi kule chini.
Amen. Ni kweli au ni uongo?
Ya, ni kweli.
Inasikia labda ni uongo labda. Kwa sio uongo kabisa.
Hapana, hapana. Hapana.
Amepatia.
Amepatia vizuri kabisa.
Hey. Maana nasikia labda tumevalisha photocopy labda ni nyingine.
Hapana, hapana, hapana.
Ndio.
Sio photocopy.
Sema moto.
Moto.
Ndio, dada yake karibu sana. Ndio. Najua una furaha.
Furaha sana.
Ndio, huyu kijana mjuaje?
Huyu namjua kama kaka yangu.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mponyaji.
Ndio.
Huyu kaka yangu alikuwa haongei, haongei wala hasemi.
Alikuwa kabisa haongei. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi namuona ni mzima.
Na nasikia umetoka Ngara kuja kushuhudia matendo makuu ya Mungu Ngara.
Amina.
Ule mkoa gani alikuwa wa nani? Mkoa gani Ngara? Watabo Kagera. Umetokea Ngara kuja kushuhudia, maana kusikia tu ulikuwa bado hujaamini na ukapiga hatua. Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu, ilikuwa ni mwaka jana nilikuja na binti yangu.
Ndio.
Wa kwanza kaniambia nipeleke kwa mjomba nimuone.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipofika nyumbani, alipotuona tu alienda kujificha.
Ndio. Alienda kujificha.
Alipotuona tu tumefika, pikipiki imetua, akajificha ndani.
Akaenda kujificha bila kuja kuwapokea.
Alijificha. Tulipomfuatilia tukakuta amejifunika shuka.
Alijifunika shuka, ndio.
Baadaye tukawa tumekaa tumetulia pale, lakini hatukupata mafanikio wala hakuongea
Ndio. Hamkupata mafanikio yoyote.
yoyote yale.
Mkamwita Eliudi njoo, ikawaje?
Tukamuita akuitika,
Hamna.
hamna.
Ndio, kwa matendo makuu ya Mungu. Nawaambiaje watu wasioamini ambao hawataki kuamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kubali kuacha waganga kienyeji, na kubali hii injili ya mageuzi, injili ya wokovu na injili ya ishara miujiza.
Kwa kweli nawaambia watu wote muamini Yesu, mtumaini, kwa sababu yeye anaokoa.
Ndio. Ndio. Yesu anaokoa.
Tulikuwa hatuamini kwamba Eliud atafunguliwa.
Hey, ulikuwa uamini? Jamani sikieni, nimesikia wenyewe. Yaani alikuwa haamini, amekiri. Kwa bila shaka mna akili timamu. Yaani amekiri kwamba alikuwa haamini.
Dada yake ulikuwa uamini kabisa?
Nilikuwa siamini kwa sababu alikuwa ameteseka sana.
Ndio.
Alikuwa amehangaika. Amepeleka kwa waganga, hela nyingi zimeenda.
Hela nyingi sana. Kama shilingi ngapi kwa kupiga mahesabu?
Yaani zimeenda kama milioni na kitu.
Ndio. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa Yesu ni raha, raha.
Raha.
Kwa Yesu ni raha, sio raha.
Ni raha.
Haleluya.
Amina.
Bwana sifiwe.
Amina.
Sifa ni kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Basi napenda kumkaribisha mtumishi, mtu ambaye ni mwenyekiti wa kijiji. Inawezekana yeye labda amfahamu, atajitambulisha tuweze kumjua, maana siku nyingi mwenyekiti wa kijiji hatujamuona hapa. Inawezekana, maana mimi mtu akuja, ni mtu akuja. Bwana sifiwe sana. Maana leo tunasikia niko hapa, kesho niko wapi? Sawa, mtu akuja, maana mimi sio mwenyeji sana hapa. Bwana sifiwe sana. Tusalimie mtumishi wa Mungu. Tuwashukuru Mungu kwa serikali ya mbinguni iko mahali hapa na serikali ya duniani iko mahali hapa. Karibu sana baba. Usalimie makutano na tule.
Wapendwa, haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen. Angalia kamera, angalia kamera.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio.
Huyu ndugu yetu, ni jirani yetu, ni kijana mwenzetu.
yes, Ndio.
Alikuwa na hali mbaya sana.
Mwenyekiti unamjua kabisa na wewe?
Namjua kabisa bana.
Huyu ni mwenyekiti wa kijiji.
Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji.
Ulikuwa umesha kuniona mimi?
Hapana.
Ulikuwa hujawahi kuniona kabisa?
Nilikuwa sijakuona.
Kumbe sio Mazingaombwe.
Huyu sio Mazingaombwe.
Sio Mazingaombwe.
Sio Mazingaombwe.
Unamfahamu kabisa vizuri kumbe?
Namfahamu vizuri. Alikuwa anakimbia wanamweka kamba, lakini Mungu akamsaidia.
Ndio.
Amepona.
Yaani vipi wewe hapo mwanzoni ulikuwa unaamini kama mwenyekiti wa kijiji ambaye umma unakutegemea kuwaongoza, vipi baada ya kuona hali uko nayo, je, ulitarajia kwa kwamba angepona kwa hali ya kawaida kawaida?
Hapana,
Useme tu ukweli, maana wewe ni mtu mzima, ni baba yangu. Sawa, sema ukweli kutoka moyoni mwako, maana mbingu zitakushuhudia. Ungeamini kabisa angepona?
Kwa hali ya kawaida singepona bila mkono wa Mungu.
Ndio. Kwa hali ya kawaida ulikiri kabisa kwamba kwa hali ya kawaida asingepona.
Mkono wa Mungu ndio umemgusa akapona.
Ndio. Maana mwenyewe ulimuona.
Nilishuhudia kabisa mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani napajua kwake.
Napajua.
Haleluya! Hebu naomba watu kama wameokoka mseme juu wote, tuseme juu wote. Sema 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 sema. Tuweze kumshangilia Yesu, sema juu. Sema juu. Nyote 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 nyote. Sema juu. Haya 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 wote wote wote. Mwenyekiti wa kijiji kuangalia. Erudi tuangalie, angalia. Erudi angalia huko. Haleluya. Haya haya haya. Tunaenda kumtukuza Yesu kwanza kidogo. Tunanyosha mikono hivi tunarudi hivi. Yesu!
Yesu!
Moto! Yesu! Moto! Yesu! Moto! Sijasikia, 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 sijasikia. Haya haya haya. Yesu! Moto! Yesu! Moto! Yesu! Moto! Yesu! Moto! Yesu! Yesu!
Moto!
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 Haleluya! Haya, twende wote. Sema Yesu, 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 Yesu. Nani? Nani?
Yesu, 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 Yesu,
Nani? Yesu, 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 Yesu. Yesu, mikono juu, mikono. Yesu, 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 nakuja. Yesu, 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 Yesu.
Yesu,
Nyosha mikono hapa. Mshangilie Yesu yenu. Mshangilie Yesu. Yesu, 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 Yesu. Tuna sauti zenu jamani, sisikii. Jamani, hamjafurahi? Hamjafurahi?
Tumefurahi.
Hamjafurahi?
Tumefurahi.
Ni yeye sio yeye?
Ni yeye.
Ni yeye sio yeye?
Ni yeye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tunyoshe yote mikono juu wote. Yote mikono miwili. Yesu, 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 Yesu. Tunaenda kushoto kulia. Yesu moto, Yesu moto, Yesu moto, Yesu moto, Yesu moto, Yesu moto. Haleluya.
Amen.
Piga makofi na uzuka. Mwenyekiti wa kijiji, una neno gani kuambia?
Asante sana. Kwa jina naitwa Stewart Geregori, kwa wageni Bwindinga. Mimi ndio mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Buyezi. Tungekuwa na mtendaji wa kijiji lakini ana dharura, ndio maana nimechelewa kufika mahali hapa. Asante.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa kusisitiza tu napenda watu wote ambao mko mahali hapa muokoke, mumshike sana huyu Yesu, Mshike sana huyu Mungu ambaye tunamwabudu, aliyomtuma pale msalabani akatutesekea. Bwana Yesu sana. Maana Mungu alimtuma Yesu ili awakomboe watu wote, awakomboe wanadamu wote walioko hapa duniani. Hakubagua, yeye aliweka wote ili Yesu awakomboe msalabani. Bwana Yesu sana. Na wasihi wote, awe baba awe mama, kijana, muokoke. Bwana Yesu sana. Mfuate huyu Mungu, huyu Yesu ambaye tunaendelea kumtangaza. Na Mungu awabariki.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Natamani kuona watu ambao wako mahali hapa waweze kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Sogeni wote nyuma, sogeni wote mbele, wote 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 mje mbele. Wote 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 wote. Kwa ajili ya wagonjwa, na maombi ya pili ni kwa ajili ambao hawajapokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na awamu ya tatu ni kwa ajili ya watu ambao kila wanachokifanya hawafanikiwi. Nyosha mkono juu kama najua kabisa nafanya kitu hakifanikiwi kwenye maisha yangu. Yaani wananiibia wachawi. Nyosha mkono kule nyuma niweze kuona. Nyosha mkono kama unajua kabisa maisha yako unafanya maisha yafanikiwe. Unatamani kupata baraka, nyosha mkono. Bwana asifiwe. Unatamani kupata baraka, nyosha mkono. Nyosha mkono, acha uoga, nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanatamani kupokea baraka, yaani kupokea tukoni kuwekea mkono, onyesha mkono na wao. Inawezekana labda haumwi, ila natamani kabisa nikuwekee tu mkono. Haumwi lakini natamani niwekee mkono. Basi naomba hao ambao hawaumi wanyoshe mkono. Naomba muangalie sawa? Naomba muangalie vizuri. Simewaona? Haya, mtumishi wa Mungu, nakaribisha uweze kumwekea sala tu mama huyu ili mambo yaweze kuwa vizuri. Karibu mtumishi wa Mungu Christopher Sonzo.
Naomba unifuate. Mungu Baba, nakuja mbele za uso wako.
Mungu Baba, nakuja mbele za uso wako.
Wewe unajua kabisa kuishi kwangu na kuenenda kwangu.
Wewe unajua kuishi kwangu na kuenenda kwangu.
Naomba unihurumie, unirehemu, ufute jina langu katika kitabu kile cha hukumu,
Naomba unihurumie, unirehemu, ufute jina langu katika kitabu kile cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima.
uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuwa umenikubali.
Asante kwa kuwa
Nakushukuru kwa kuwa nimeokoka.
nakushukuru kwa kuwa nimeokoka.
Nashukuru katika jina la Yesu Kristo.
Nashukuru katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa tarajia uponyaji hapo ulipo. Utaenda kufuatia maneno haya. Kabla ya mchungaji wa Mungu sijaombea shuka na kuanza kuwekea watu mikono. Nataka nikwambie sisi hatuponyi, anayeponya ni Yesu. Mwangalie Yesu. Sisi ni punda. Yesu ametupanda. Hamuwezi kumuona kwa macho ya damu na nyama, mtamuona kwa kazi yake akiwa kazini. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, naja kwako. Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unihurumie.
Funika macho, tumia nguvu.
Ninaomba, tumia nguvu kubwa, ujifungue mwenyewe. Ujifungue mwenyewe, utamke mwenyewe, ujifungue. Sema e Bwana. E Bwana, ninaomba unisamehe. Ninaomba unihurumie. Katika jina la Yesu. Dhambi zangu zote, makosa yangu yote niliyotenda nikiwa najua au nikiwa sijui, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninaanza upya maisha yangu ya kiroho kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kila adui sitomtumikia tena, kila adui sitomwinamia tena. Kuanzia leo, kuanzia leo nitamtumikia Yesu mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Yesu. Ewe magonjwa, piga, ongeza sauti, ongeza sauti. Ewe magonjwa, ewe magonjwa, mateso yote, vifungo vyote viache,
Mateso yote, vifungo vyote viache, mapepo,
mapepo, majini, ushirikina, kuanzia saa hii Sikieni neno la Bwana. Toka! Weka mkono wako ambapo unaumia. Toka! Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuanzia leo kila mazingaombwe, kila ushirikina, kila nira, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Paranda ya kababa.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Parisa kita kita.
Uzima kwa katika jina la Yesu Kristo.
Paranda ya kitaka. Toka! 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 Fire! Fire! Kila mapepo hapa yalipuke mara moja. I command you now. I command you now.
Kwa jina la Yesu Kristo.
I command you now. I command you now.
Mguu upate kuoga katika jina la Yesu.
I command you now. I command you now.
Upate uponyaji katika jina la Yesu. Sogea mbele kidogo hapo. Kwa damu ya Yesu. Mapepo chini. Fire. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Go, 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 go.
Damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba wahudumu, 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 wahudumu. Wahudumu waje wachukue mtu hapa.
Toka cha, toka cha, toka cha.
Chukua wahudumu peleka kule.
Toka cha, acha mguu, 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 acha mguu.
Wahudumu chukueni peleka huyu. Mizimu.
Toka cha, toka cha.
Nyanyueni, nyanyueni, nyanyueni. Sogea hapa.
Ayota. Out.
Wewe una shida gani?
Toka chia, mwachie mama, mwachie mama, mwachie. Mwachie mama, mwachie mama, mwachie.
Sogea hapa.
Mwachie mama, mwachie mama.
Kwa muda gani? Niangalie. Kwa muda gani?
Toka nje. Toka chia, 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 toka chia.
Miaka 5. Kiuno kinakuuma.
Chabara sakata.
Umeokoka wewe? Unaokoka? Unasali wapi? TG. Niangalie mimi hapa. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono yote juu. Mikono yote juu. Funika macho, funika macho, funika macho. Funika macho. Kwa damu ya Yesu.
Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia.
Maumivu. Na kuamuru kwa damu ya Yesu Kristo kuanzia leo.
Toka chia, chia.
Kuanzia leo maumivu yote, maumivu yote, maumivu yote. Maumivu yote, maumivu yote kwenye miguu, kwenye kiuno. Kwa damu ya Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa. Uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mguu gani ulikuwa? Mguu gani unauma? Mguu gani? Sasa hivi unasikia?
Oh, mighty Jesus.
Bora. Haijaisha. Sawa. Funika macho.
Ndakule. Waombee watu, waombee watu, waombee wapone. Waombee wapone hapa hapa. Waombee wapone hapa hapa. Waombee wapone hapa hapa, wapone pene. Karepo tekese keke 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 keke. Parende ya keke keke keke. Prete keke keke keke. Parende keke keke keke.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kila maumivu yote ya kiuno, maumivu yote ya kiuno, kwa damu ya Yesu Kristo nayahamisha. Kwa damu ya Yesu Kristo nahamisha. Kwa damu ya Yesu Kristo nahamisha. Katika jina la Yesu.
Out, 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 out,
Kwa damu ya Yesu. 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 Fire. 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 Wama wamsaidie huyu, msaidie huyu. Kila mizimu, kila mateso, mizimu.
Back me. Toa mtoto, toa mtoto, toa mtoto, toa mtoto huyu. Toa mtoto huyu.
Peleka huyo kule.
Parete keke keke keke.
Saidieni, saidieni, saidieni.
Parende ya keke keke.
Wahudumu saidieni huyu.
Rite keke keke.
Kwa damu ya Yesu.
Parende ya ka.
Kwa jina la Yesu. Shikeni, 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 shikeni.
Nguvu zote, nguvu zote. Power!
Kwa damu ya Yesu, mzima.
Power! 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 Power!
Shida gani?
Power! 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 Mizimu yote, mizimu yote. Mapepo lipuka, mapepo lipuka. Ndani ya tumbo hili, ndani ya tumbo hili, ndani ya tumbo hili. Nafunga mtoto huyu kwa Yesu kwa sasa. Pokea uzima. And the mighty name of Jesus. Kila nguvu zote ziweze kuachia. Pokea.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Receive the name of Jesus. Receive, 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 receive.
Naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji.
Kwa damu ya Yesu.
Achia, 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 pokea, toka, achia.
Kwa damu ya Yesu. Ufunike kuanzia sasa. Kila kiungo kilichokaa tofauti. Ninaamuru uzima, ninaamuru uzima, ninaamuru uzima. Ninaamuru uzima ndani mwako. Kwa damu ya Yesu.
Zote. Funguka, funguka, funguka.
Kwa damu ya Yesu. Upokee uzima kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima.
Roho ya mizimu. Wewe ni mizimu. Wewe ni mizimu. Wewe ni mizimu. Uliyemfunga tumbo. Uliyemfunga tumbo. Haya majini. Chini. Pop. Fire. Fire.
Omba maombi.
Fire. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kwa juu yako. Damu ya Yesu kwa juu yako. Kuanzia sasa pokea uzima. Kwa jina la Yesu. Maumivu yote yakatoka katika jina la Yesu. Wewe unayeponya mazima, akawa mzima mama huyu katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu juu yako. Uzima kaingia ndani mwako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima. Damu ya Yesu kwa juu yako. Wewe roho ya mizimu. Roho ya mizimu. Uliyekaa kichwani. Umekaa kwenye utosi. Umekaa kwenye utosi. Umekaa kwenye utosi. Ninakuamuru kwa damu ya Yesu. Fire! Kwa damu ya Yesu. Roho za mapepo. Roho uganga. Ushirikina. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Uzima ukaingia ndani mwako.
Mati.
Nyumba yako ikawe salama kuanzia sasa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akakufunike. Uzima ukaingia ndani ya nyumba yako. Kila mizimu, kila uchawi, kila mapepo, kwa jina la Yesu
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.